It's a do or die. It's not over until we win. That is the slogan. That is where I got the slogan. Allahumma salli wa sallim alayhi. Leo neema kubwa. Attitude ya Bwana Mtume haiko kwenye hii nipani hichi ati mimi nilegee niwache au nifanyieni hivi hili nisiwache. Attitude yake iwe kama ile tunavyoipiga hapa. Let come what may, it's not over until we win. Angalia maajabu ya Bwana Mtume. Leo tungekuwa sisi hatujifakhiri kama Bwana Mtume hakukuwa tayari kufa kwa ajili yetu sisi, ingekuwa leo hatujifakhiri. Ilivyoelekea Mwenyezi Mungu ashampa ujumbe ule, alikuwa totally yeye kivita, alete malaika wale wauliwe, lakini hatungesimama hapa tukajifakhiri kama tulikuwa na mtume, he was a warrior. Ingekuwa leo hatujifakhiri. Ukija humble, ni mtu most humble person on earth. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa attitude yake ilikuwa a do or die. Hino ndio ujumbe, na nikimalizia
Inshallah taala mimi sitatawilisha sana, ila nataka muniruhusu ni itoe microphone hii katika mikono yangu hii niiregeshe katika meza ya muhadhiri wetu wa leo, naye si mwingine ni mvumbuzi au mwanzilishi wa klasi hii, chairman wetu Babu Ali. Kwa hivyo leo ni bashasha juu ya bashasha, kwa sababu ile sauti ambayo mlikuwa mkiitamani leo mtaipata vyema kabisa. Here we are. Hebu mwambieni vizuri asikie vizuri. Mwambieni sisi tuko hapa kwa Kiingereza. Here we are. Tayeb. Kwa hivyo inshallah tumsikize Bwana Chairman yale mazuri leo aliyotuandalia tuweze kufaidika naye. Falyatafadhal Chairman Babu Ali mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha tena katika vikao vyetu hivi vya motivation. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweza kututilia taufiki katika vikao kama hivi, vikawa vinaendelea tukiwa na maratibu wetu wanatuunga daima, ambapo wanatutia moyo mkubwa sana, na vile vile kwa vijana wanapata moyo mkubwa sana. Leo topic ambayo mimi nataka izungumza, pengine hapo nyuma ilidariwa kidogo, lakini ni topic ambayo ni nyeti sana. Topic hino ndio kila kitu wewe katika uamuzi wako iko katika hichi kikao cha leo, na si jambo jingine isipokuwa nalizungumzia ni attitude, mtizamo wako wewe wa jambo lolote, attitude yako iko wapi? Kwa hivyo kabla sijaanza mimi hino klasi yetu ya leo, niko na bodi hapa ambapo pengine vijana itawapa briefing katika hino safari yetu leo yaelekea upande gani. Kwa hivyo nimependelea kabla mimi sijaendelea ili kuli-introduce hiyo topic, ningependelea vijana mutakuwa kuna uelekeo, muone attitude yaelekea wapi. Kwa hivyo attitude Success is in the mind. The power to choose is our attitude. Kufaulu kote kuko kwenye mind yako. Lile ambalo wewe umeamua ukatagua, that is the attitude. Mtizamo wako wewe uko kivipi, hiyo ndio attitude ambayo tuizungumza. Attitude can make you succeed or can make you fail. Huno mtizamo huno waweza kukufanya wewe katika maisha yako wewe ukafaulu au wewe ukafeli kimaisha, kiskuli, kila ndia yeye watizama attitude yako ndio wewe kufaulu. Attitude can make you healthy or can make you sick. Huno mtizamo huu waweza kukufanya wewe ukawa mgonjwa au waweza kukufanya wewe ukawa na afya. Geuza nani Ibrahim, geuza. Life is 10% to what happens. Maisha ni pasenti 10 peke yake kwa yale ambayo umeyakabili wewe. Halafu 90% on how you react to what happens. 90% ni vile mtizamo wako utayatizama maisha, kama ni skuli, kama ni ugonjwa, ni ule mtizamo wako wa react vipi juu ya mtizamo ule, ndio wewe utaona that is the attitude ambayo utakuwa nayo. We are in charge of our attitude. Sisi ndio, mimi na wewe ndio sisi tuko in charge. Waweza wewe katika msimamo wako wewe ukageuka ukataka zuri au ukataka baya, you are taking this responsibility. Kwa hivyo this is the introduction. Halafu sasa ili mumefahamu briefing ya attitude ni kitu gani, sasa itabidi tuanze hino klasi yetu. Kwa introduction hiyo, sasa tutaanza na attitude. Ni kitu gani hichi attitude, ambapo maisha yako yote yanategemea mtizamo wako katika lile jambo ambalo uko nalo. Nimeshazungumza kwa kuwa 10% ni vile utakavyokulitizama, 90% how you react to what happens to you. Kwa hivyo nikianza, naanza na kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo isemayo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alaziz, Mwenyezi Mungu alotukuka azungumza katika kitabu chake kitukufu, asema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, umepita wakati mrefu sana, huyu kiumbe binadamu alikuwa ni kiumbe hatajiki kabisa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sisi Mwenyezi Mungu asema tumemuumba huyu binadamu kwa tone la manii ambapo limetanganyika la mama na baba. Tone hili, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, ili tumpe mtihani mwanadamu huyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu huyu tukamjaalia sisi akawa ana choice katika huno mtihani ambapo sisi lazima tutampa mtihani.
Challenges, they are there to stay in life. Upende usipende, you are going to face challenges. Sasa katika challenges hizi Mwenyezi Mungu amekupa choice. What is your attitude towards the challenges? Vijana, wazee, mimi nikiwa hapa, haya mambo lazima katika maisha yatatukabili. Kwa hivyo pana mitihani ambapo tutakuwa twaya face katika au challenges. Mwenyezi Mungu ashatangulia kutuambia. Kwa hivyo hizi challenges, what is our attitude? Mtizamo wako wewe katika hizi challenges una mtizamo gani? Kwa hivyo kama kawaida, ili niweze kufahamika, nitakuwa nikieleza kivisa, nikitoa stories, naona nitakuwa message itakuwa delivered. Kila sehemu ambayo nitakuwa naizungumza attitude, nitakuwa nikitoa visa mimi, ili tuweze kufahamu mimi naelekea wapi. Imetokezea watu wawili wamefungwa jela, wakaja ikatokezea wamesimama kwenye prison bars, kwenye dirisha ambapo la jela, wote wamesimama mahali pamoja na wote wanatizama nje mahali kumoja. Sasa la ajabu, wote wako jela. Huyu mmoja huyu akitizama nje aona nyota huyu, na huyu wa pili atizama nje yuaona tope. Ina maana gani hii? Huyu mmoja huyu ambaye ameona, anaangalia akaona nyota, huyu attitude yake ya yeye kuwa ameingia jela ikabadilika attitude yake, akawa pale jela amepata mafunzo. Pale jela pamemfanya yeye tarbia yake ikageuka. Kuna watu ambao wamefungwa jela mpaka wamekuwa wamesilimu ndani ya jela, attitude yao iligeuka, mtizamo wao pale jela waliangalia kitu gani? Wakaona pale ni mahali ambapo mimi si wa kurudi tena, mahali hapa ambapo mimi nimefika, mimi nitajirakibisha hapa, si mahali pa mtu kuishi. Perception yao, the attitude, huyu akaangalia mazuri, huyu mwingine akaona tope, akaona mimi punishment ambayo nimepata hapa, mafunzo mabaya nilipata hapa, nikitoka hapa ndio nenda kuwa criminal. Sitamwata mtu barabarani mimi, isipokuwa nitakuwa natembea na vifaa na silaha, nimwonaye ni mdhuru mimi. Perception is different. Huyu aona nyota, huyu yuaona tope. Sasa nitoe kisa ambapo naona ujumbe wangu utafika kwa haraka. Wakati wa Second World War, walipokuwa Wajerumani wamewatukua mateka na wengi walikuwa ni Mayahudi. Katika wale mateka ilikuwako family moja ambapo family ile ilikuwa ni bwana, ni baba ana watoto wake sita, watoto watano na mke wake pamoja, family ya watu sita. Kule ndani ya jela kukaamuliwa ile family na wengine wengi wote wasimamishwe, wapigwe risasi, wauliwe. Lakini huyu baba huyu wakaamua huyu tutamuweka sisi kwa sababu anazungumza almost 15 international languages. Kwa huyu tutamuweka sisi ili kila mfungwa ajaye hapa, amekuja Mtaliani, Amekuja Mjerumani, amekuja huyu, atakuwa akitufasiria sisi Mspeni nani. Kwa hivyo huyu tutamweka sisi, hatutamuua sisi. Ndani ya jela wakasimamishwa wale, wakapigwa risasi, wakauliwa wote pale, wakauliwa. Family yake wapigwa risasi akiwa yuwaona kwa mato yake. Huyu bwana kwa bahati nzuri alikuwa ni psychiatrist, yeye ni daktari wa akili. Baada kuuliwa wale, ile life ambayo ameikuta pale prison ni life ambapo very miserable life, ni maisha mabaya sana. Kwa hivyo huyu akaamua yeye aishi pale, tabia yake badili ya yeye kugeuka akawa yuaishi maisha ya majuto, akawa yuaishi maisha ambayo ya masikitiko ya mafamilia yake pale, akaamua kwa kuwa alikuwa ni daktari wa akili, akageuka pale jela yeye akageuka kiwango mpaka akaandika kitabu akiwa ndani ya jela. Attitude yake ikawa tofauti na wale ambao wafungwa pale kwenye camp. Kila jioni moja ni watu wanne watano wanakwenda shika electric fence ile, wanajiua. Ile hali mbaya iliyoko ndani ya jela. Kama mtu alifasiri la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, basi angekuwa ni huyu author ambaye mimi mara nyingi huwa namzungumza, aitwa Viktor Frankl. Ameandika kitabu chake akiwa ndani ya jela, Man's Search for Meaning, akakiandika ndani ya jela. Wale wafungwa wenzake wale wakawa na maajabu makubwa. Kwa nini ile pain ambayo sisi twaisikia, yale adhabu ambayo wapawa kule kwenye camp wanavyoisikia wao, na huyu yuko tofauti. Mpaka siku moja wakamwita, wakamwambia, hebu tueleze siri yako ni nini wewe? Mbona wewe husikii vile ambavyo sisi twasikia adhabu kama hino? Hakuna madawa, rumu ya futi 12 kwa 20, kuangia watu 200 ndani, kulala wenyewe basi mmoja asimame mmoja akae ndio walale, kukojoa chooni ni hapo hapo. Wewe mbona uko tofauti na sisi? Huyu akawaambia, attitude yangu mimi ni tofauti, kwa sababu nimechelea mimi. Ikiwa binadamu aweza akasimama akaua binadamu wenzake, watu sita katika familia yangu wameuliwa, akawa hana hisia yoyote, na mimi nachelea kuja kufika wakati nikawa so cruel, roho yangu imekufa, hata kuua mimi sina hisia tena, kwa sababu mimi ni daktari wa akili, I am a psychiatrist. Kwa hivyo nikachelea mimi kuwa na attitude kama ya yule ambapo leo family yangu yote ameimaliza. Kwa hivyo mimi nikatagua, I had a choice in prison, niangalie nitafanya kitu gani lao mimi natoka hapa, kitu gani nitafanya kitakuja nufaisha watu. Nikaamua kuandika hichi kitabu, ndicho leo kitabu hichi mimi nakisoma nikiwa nazungumzia attitude ya huyu alikuwa prisoner of war katika Second World War, ambapo watu usiku mtana wajitoa roho zao. Attitude, mahali utakapokuwa kokote wewe watagua, you can live under any situation, ni wewe watagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema la yukallifu llahu nafsan illa ma ataha.
Sitakupa zito isipokuwa lile ambalo waliweza wewe. Pale utakapoamua mimi masomo haya ni magumu, mimi hili siliwezi, hilo ni choice. That is your attitude watagua towards learning. Lakini hakuna kitu wewe kitakushinda wewe ikiwa attitude yako iko positive, wewe jambo lolote utalikabili. Kwa hivyo huyu si mmoja. Sayyid Qutb amefungwa jela Egypt, akaandika kitabu chake Fi Dhilali al-Qur'ani, mahali ambapo adhabu aliyokuwa akipata akaandika kitabu, mpaka leo ni one of the best seller hicho kitabu, watu ambapo ameandika akiwa yuko jela. Kwa hivyo it is a choice, vijana, wakati wowote utakaposema whether you think you can, that is your attitude. Ukisema whether you think you can't, hili siliwezi, that is your attitude. Ukisema hili naliweza mimi, hapo utakuta wewe kuna nguvu fulani ambapo katika attitude yako utaona lile jambo walitekeleza lile. Leo ukiamua attitude yako towards maths, mimi nitaikabili hili somo, mimi nitalijua tu. That is your attitude. Change your attitude, everything will change. Kwa hivyo sehemu ya kwanza naizungumzia attitude ni kuwa wewe uamuzi wako wa ndani ni uamuzi gani wewe utafaulu katika maisha. Sasa nakwenda katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili na niko na analogy ya glasi. Hino glasi ndio ni mfano mwingine ambao mimi nitatoa hapa mfano huno. Halafu mahali ulipo fikra ambayo uko nayo utakuja ujifananishe na hino analogy mimi nitakayowapa hapa ya glasi. Kuna ambao katika sisi hapa atasema hino glasi iko half empty. Glasi hino kuna wengine msimamo ule kuona kwake ataona iko half full hino glasi. Mwingine asema nusu iko tupu, mwingine asema nusu injaa. Vitu tofauti kabisa hivi. Sasa nataka lenga kitu gani ambapo mimi mfano huno tutadi attach nao ili utapata kutuelimisha katika klasi yetu ya leo hii. Mfano huno, kuna wazazi wawili walikuwa wangoja ripoti ya mtoto wao. Kijana alipokuja na ripoti akamuonesha baba. Baba mtizamo wake wa ile ripoti kuna A2, kuna C1, kuna D, kuna D, kuna B plus. Msimamo uoni wa mzazi baba akatizama, akawa yeye atizama zile D peke yake. Amwambia yule kijana, waona wewe matezo uloteza wewe si wa kupata D, unaona ulivyokuwa ukiteza wewe, wewe umpata D mbili hapa. Atizama glasses half full. Ripoti ile ile aipeleka kwa mama. Mama chachawa, mama aruka, mwanangu, kama wewe umeweza kupata A2, B iko hapo, wewe tabu gani hizi utaziondosha tu hizi. Mama atizama glasi iko half full, hatizami half empty. Baba msimamo wake mwingine, mama msimamo wake ni mwingine. Kwa hivyo wewe utakapokuwa resulti kama hivyo nilivyoizungumza mimi, Kijana, concentrate on the half full. Mimi madamu napata B moja, napata C plus, wewe sasa concentrate akili ile iliyovumbua C plus, ile akili iliyovumbua B plus, ndio akili ile ile itafuta D hapa. Sikuwa ati utakuja vikwa akili nyingine. Kwa hivyo attitude yako, you concentrate kwenye half full, wewe utaona utaanza kugeuka, masomo yako yataanza kupanda. Angalia mahali gani wewe uko mzuri katika masomo, wewe utaona mahali pale wewe kila siku wa improve. Concentrate katika ile pahali gani wewe una nguvu zaidi kimasomo kuliko wewe ukawa wa concentrate kwenye weakness zako. Watizama glasi ikiwa iko half empty, hapo hutafaulu. Angalia glasi ilivyo, iko half full. Concentrate wewe katika zile ambapo strength zako ziko wapi, wewe uconcentrate pale, utaona kila kitu chako kitabadilika. Kuna safari moja katika kufanya counseling katika wanafunzi kama nyinyi, tulikuwa kuna kijana mmoja very bright, sitapendelea kumtaja hapa, akisoma Sheikh Khalifa. Huyu kijana hajui namba 2, alikuwa namba yake namba 1 tu. Huyu kijana akaanza kushuka namba 2, akaja namba 3, akaja 4, mpaka akafika 10. Ikawa konsani si wazazi peke yake, skuli ilikuwa yamtizama Sheikh Khalifa kwa kuwa yeye atairaise rank ya Sheikh Khalifa kwa sababu alikuwa mtoto very bright. Kwa kuwa tulikuwa naye hapa, na mimi nawaambia vijana, ikiwa mko na shida basi muwe kama huyu kijana. Huyu kijana akaja akanitafuta mimi, na alikuwa ni mwanafunzi wetu sisi hapa, naweza kusema ni mwanafunzi wangu. Tukaja tukakaa kule nyuma, tukawa akaja akanielezea. Nikamuuliza huyu kijana, tatizo ni kitu gani? Attitude yako ilikuwa nzuri sana, hujui namba 2 wewe, what happened mpaka wewe mfika namba 10? Asema ndicho kitu kilichonileta kwako mimi. Sasa what is the problem? Asema attitude yangu ilibadilika. Kwa sababu ya nini? Asema mimi namtizama deskmate wangu huyu asije akaja akanipita mimi. Kila nkisubuhi jioni najaribu kutafiti ansoma kitu gani, najaribu kumtafiti wewe wafanya nini, wastadi saa ngapi. Huyu kijana akili yangu, attitude yangu ikachenji, mimi nikawa namtizama huyu kijana. What happened? Kijana akaanza kunipita mimi, akachukua namba 2 kwangu, akachukua mpaka akaitukua namba 1 yangu. Ndio mimi sasa niko concerned, naona mahali naendekea sasa naweza kuja hata namba 40 in the class. Sasa my only advice, mimi nikamwambia kitu kikubwa, wewe concentrate on yourself. Huyu usimtizame, attitude yako igeuze kabisa. Usimtizame huyu kijana. Wewe kama yuko ankufa yuhai, wewe is not your business. Concentrate on yourself only. Nikampa mfano mimi, na huu mfano nawaachia vijana. Nikawaambia katika marathon, ikiwa wakimbia katika marathon zile za 100 meters, fastest race zile katika mashindano yote, wale wakishapigiwa bunduki ile, the moment wewe ukamtizama Huyu nyuma yako yuwaja spidi gani? Akikupita yule humuoni tena wewe. Ule wakati ambapo sekundi tu wewe wa concentrate kumtizama huyu, fikra yako, perception yako, atanipita, ana nguvu zaidi, ana nini, yule akikupita huwezi kumwona tena wewe. Kwa hivyo wewe kitu cha kufanya, usitake kujua huyu afanya nini kabisa. Wewe concentrate na masomo ambayo wewe wasoma, rudi kustudy, huyu asi exist ndani ya maisha yako. Attitude yako ichange kabisa, mtizamo wako wewe kwa huyu deskmate wako ubadilishe kabisa. Utamuona huyu wewe utafika wapi? Tulikaa almost 1.5 hour na huyu kijana. Huyu kijana akarudi shule, akakaa test ya kwanza, akarudi hapa. Walimu anaambia, walimu wamuuliza, umefanywa kitu gani wewe ukarudi suddenly ukaresume namba yako ukaja namba 1 vile vile? Hebu tupe siri gani? Siri yake hakuna nyingine, ni attitude yako towards learning. Katika kuyafuatilia masomo, wewe mtizamo wako ni mtizamo gani? Ni ukiingia ndani ya klasi au wamtizama mwenzako, wewe saa yote walalamika somo hili ni gumu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Whatever the mind of a man can conceive and believe, it will achieve. Attitude. Kwa hivyo huyu mtoto akarudi shule leo, alhamdulillah, kijana amemaliza, amegraduate na tayari ameshaoa hivi karibuni. Kwa hivyo hino ndio practical example ambayo mimi nawapa vijana. Mtizamo wako katika jambo lolote, una mtizamo wa aina gani ili wewe uweze kufaulu. Utakapojiambia masomo magumu, mwalimu huyu hanipendi, babangu ana hivi, mimi hanipendi, that is the attitude you have to change. Attitude yako you have to change. Kwa hivyo utaona wewe 90% mambo yako ni how you react to what happens. Utaona mambo yanabadilika. Kwa hivyo nimetangulia kuzungumza mimi kwa kuwa darasa yetu yote leo itakuwa kila sehemu mimi nazungumza nikitoa visa. Kwa hivyo muwe hadhiri, haya yote yatakuja kwenye question and answers wiki ijayo inshallah. Na twapata watu ambao watu sponsor sababu ya kuwaona vijana hima yenu, sababu ya kuonekana wazazi hima yetu. Kwa hivyo watu wanajitolea kuwahami watoto wetu inshallah. Kwa hivyo naizungumza, naendelea kuizungumza attitude ni kitu gani, msimamo wako wewe, mtizamo wako kwa jambo lolote, una mtizamo wa aina gani? Hapo ndipo mambo yako utayatekeleza through your attitude. Wakati wa Saidna Umar alipokuwa khalifa, katika vita vyote alikuwa amemtagua Khalid bin Walid, yeye ndio awe amir jeshi. Kila vita Waislamu wenda kupigana, Khalid bin Walid alikuwa mtu very intelligent, ni mtu kamanda mzuri, staja sifa zote alikuwa nazo Khalid bin Walid. Khalid bin Walid vita vya Uhudi ndio alisababisha 70 of the top brass katika Waislamu mpaka Saidna Hamza akauliwa, ilikuwa sababu ni Khalid bin Walid. Saidna Umar alipokuwa atuma majeshi kwenda kupigana, akaitumia hino nafasi, akamtumia Khalid bin Walid awe atakuwa amir jeshi yeye. Hakuenda Katika vita vyote, hata vita vimoja haikutokezea kamanda ni Khalid bin Walidi, Khalid bin Walidi akashindwa. Wale maswahaba wote ikawa attitude yao, sisi tukiwa na Khalid bin Walidi sisi tushashinda. The attitude ikawa ni hiyo. Saidna Umar akaamka siku moja akasema, lau maswahaba watakuwa na attitude kama hino, mtu mmoja akiwa yuko ndio ushindi wetu, basi leo namuondosha Khalid bin Walid, sitaki awe amir jeshi. Akamuondosha Khalid bin Walid ili kuondosha itikadi, kuondosha attitude ya wale maswahaba, kwa kuwa sisi tukiwa na fulani basi sisi tutashinda tu. Akaondoshwa Khalid bin Walid, watu wakenda kapigana wakashinda vile vile. Sasa mfano huno utatupa mfano gani sisi katika kisa hichi cha Saidna Umari na Khalid bin Walid wakati wao, sisi utatupa mithali gani mfano huno? Mimi sisi hapa ilitokezea safari moja hapa, niko na Omi the Kids hapa, akaniletea ripoti siku moja, ameambia kuna mtu na rafiki yake wasoma skuli moja, hawa wameshikana sana, kila skuli wakipawa transfer au wakigeuza skuli, hawa marafiki wako attach, wako pamoja. Ikaja ikafika sasa venda kwenye higher education, sasa they want to graduate. Wakifika bara kule, huyu mmoja ikawa skuli ile ni lazima apawe transfer ende skuli nyingine. Attitude yake huyu rafiki alipokuja ambiwa kwa sasa rafiki yako utakuwa huna tena wewe, huyu she went into depression tayari. Hata hiyo ikawa ni klasi peke yake, tukaja tukaizungumza hapa. Attitude yake ili change, madamu huyu siko naye mimi siwezi kusoma tena. Huyu alikuwa akinifanyia kadhaa, huyu akinifanyia kadhaa, akisaidia kwa formula akinipa. Kwa hivyo kama huyu hayuko, basi mimi sidhani kama nitaendelea kusoma. Hiyo kesi ikaletwa kwetu na tulifanya ni klasi ya peke yake hapa ili kumtibu huyu kijana attitude yake a change. Alhamdulillah, ujumbe ukafika. Basi huyu mtoto twashukuru Mwenyezi Mungu aliupata ule ujumbe akawa atatibika. Kwa hivyo vijana, mimi nazungumza na nyinyi sasa. Kuna wakati hapa utafika wakati wapawa transfer wenda skuli fulani, waondoshwa na wazazi wako hapa, huko tena na wazazi wako. Kitu cha kwanza ambacho wewe utakwenda kikabili ni homesick. Wewe utakuwa na huo ugonjwa, wafikiria mimi nilipokuwa nyumbani mimi nafanyiwa kadhaa, mama alikuwa akinifanyia kadhaa. Ile sababu na uzito ya wewe usome uje uwasaidie wale wazazi wako, hiyo shetani anakaa yukhawifu auliyaahu fala takhafuhum, anakutia hofu. Innama najwa min ashaitani liyahzuna alladhina amanu walaysa bidharihim shay'an illa biidhnillah. Atakupa homesick shetani, anakutia majonzi, anakutia ugonjwa, unakuwa wewe mara homa mpaka wewe urudishwe nyumbani. Unarudi nyumbani, wale ambao walikwenda na wewe attitude yao iko positive, unakuta miaka 5 amerudi hapa, amekuwa pilot, amekuwa engineer, amekuwa kadha kadha kadha.
Wewe unakaa na majuto, attitude yako hukutaka kuigeuza. Uliona maisha yako ni lazima wewe ukae chini ya wazazi wako, ambapo kuna siku pia yule mzazi kuna siku ataondoka, hawezi kubaki hapa maisha, ambapo wewe ndio sasa ni mrathi, ule mwenge uje uushike, lakini attitude yako iko negative, unabaki hapa. Wenzako unawakuta wana prosper, wenzako unawakuta wanajenga, wenzako unawakuta wanafanya mambo ya kiajabu kabisa. Wewe kwa sababu ya attitude yako wewe wataka kuja ukae basi doing nothing. Kuna msemo mmoja wasema, quote moja asema, "The biggest sin is sitting on your ass." Hakuna dhambi kubwa, huyu mmoja asema quote yake, kama kuyakalia matako yako, hujui fanye nini. Wenzako enda mbio, wewe umekaa. You don't want to sacrifice, you don't want to face challenges. Wewe attitude yako imekufanya ukapumbaa akili yako. Kwa hivyo hino ni kesi moja ambapo lazima attitude itafika wakati mpaka mzazi wako atakuwa hayuko. Mimi na kesi nyingi nazitibu ambapo mtoto baba suddenly hakuna insurance sisi kuishi maisha hapa, mzazi anaondoka, the family goes into depression kwa sababu dependency ilikuwa awe ni Mungu tu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa mtoshelezi wake. Kwa hivyo be prepared, kesi kama hii ikija ikitokea, ujue kuna klasi hapa tushafundisha, attitude yako ibadilishe, wewe kila kitu chako kitabadilika. Kwa hivyo hino ni story ya Saidna Umari. Sasa twangia kwa attitude nyingine ambayo itakuwa ni masomo, itakuwa ni business, itakuwa ni kitu chochote ambacho kitarelate katika hino story pia ambayo nitaitoa. Nimetangulia kuambia klasi yetu yote leo nitaizungumzia through stories, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu asema lakad kana fi qasasihim, hivi visa vina ibra, fakad kana fi ibratun liulil albabu, kwa watu wenye akili. Tulieni vijana, hivi visa vina msimamo, vina ibra kubwa. Kwa hivyo tuangalieni hapa, kuna kisa chengine ambapo kitakurelate vipi wewe kama mwanafunzi, kitakurelate vipi kama wewe ni businessman, kitakurelate vipi kama wewe ni mwalimu. Ilitokezea kule Ulaya, kulikuwa na factory ya kutengeza viatu. Sasa walikuwa wataka kufanya marketing in Africa. Kule soko yao nzuri, lakini wataka kumarket Africa vile viatu. Kwa hivyo wakatagua sehemu moja katika Afrika, upande wa kule Nigeria, remote areas, mahali watu wako bado hakuna ustaarabu. Wakatagua masalesman wawili. Tuzungumzia attitude, what is your perception, mambo yaona vipi wewe? Wakatagua masalesman wawili, wakaanza kumtuma wa kwanza kijiji kile kile, wakamtuma wa kwanza yule, akenda mwezi mzima kule afanya research, akarudi Ulaya. Akirudi awaambia, "There is no potential, nobody wear shoes huku, musijisumbue, hakuna vae viatu, nitakwenda muuzia nani? Wale hawakukinai wale, kwa kuwa jawabu ya mtu mmoja iwe sisi tushaamua, sasa tuna huyu wa pili, hebu tumtume huyu. Akenda naye akawatwa mwezi mzima, naye afanya research, Akirudi asema there is massive potential, nobody wear shoes. Huku ndiko sisi kwa kuuza viatu, hakuna viatu, mtu avae kiatu. Kwa hivyo hapa tutawavisha viatu watu wote, hakuna ajuae viatu. Mahali huko huko, mahali kumoja, huyu asema hakuna soko, nobody wear shoes. Huyu asema there is massive potential, nobody wear shoes. Vijana, angalia wewe mfano huu utajiweka wapi? Kwa hivyo safari moja mimi niko dukani Kaskazi pale, akaja Mbajuni afungua duka kufuatilia huno mfano. Nikamwambia fulani, nakujua ulikuwa Malindi, uko wapi? Anambia nakuja Mombasa sasa. Wafanyaje? Asema ndio naanza biashara. Oh, waanza biashara eh, mashallah mashallah. Anaambia nini? Nachia mkono kidhani. Atia mkono kizani, manake enda jaribu, hajui ataumwa na nyoka, hajui ataumwa na tandu. He is very negative. Hajui ye enda fanya biashara, mimi najipoteza tu, kama kupoteza wakati, kuangamia. Attitude. Mwingine asema aanzisha biashara, asema this is the only opportunity I have, nkikosa nafasi hii mimi siwezi kupata nyingine. Watu wawili tofauti, waona kila mmoja attitude yake, uoni wake, perception yake, aona tofauti. Miwani yako hino ikiwa ina vumbi, futa, pangusa, wewe lenses zako uzibadilishe, uwe mtizamo wako wa kimaisha utakuwa tofauti. Katika tulipoanza tulizungumza kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuleta ili lidaptali, ili tupate mitihani sisi. Sasa ni vile ambavyo challenges vile wazitizama kivipi wewe, ndio wewe utafaulu. Wewe vangia ndani ya klasi already mwalimu humpendi wa maths, attitude yako hiyo, hapana kufaulu kwa maths hapo. Wewe vangia ndani ya klasi, wewe marafiki ulionao wote hawatakisoma, wewe ndio marafiki zako. Attitude yako lazima, haiwezi kuwa wewe upasi, lazima change your attitude, everything will change. Kwa hivyo wewe msimamo wako, uoni wako wewe watizama kitu gani, wewe attitude yako ni nini katika wewe mtizamo wako wewe, ndipo utakapofaulu. Sasa huno ni mfano mmoja ambapo kuna kisa cha family moja walikuwa wakifanya kazi hapa, wakapawa transfer wakenda zao Dar es Salaam. Wakifika kule, huyu bibi hakukupenda kule, watoto hakukupenda kule, akawa yeye kule anatizama msimamo wake, anaangalia lake, kitu gani hakuna hichi, si kama Mombasa, hapa sina watu, hapa nitaishi vipi hapa? Itabidi iwe kuwe kutakuwa kuna separation ye na mume wake kwa sababu ya attitude yake. Lakini huyu msichana alikuwa ni mwanafunzi wangu mimi, akaja akanieleza lile tatizo. Vijana, tieni maanani haya ambayo leo tuyazungumza, life yote iko hapo. Akinieleza lile tatizo, akanifahamisha ile area ambayo yeye yuko ni watu wako Tanzania, ambapo ni watu ambapo hakuna maendeleo. Namwambia kuna advantage kubwa wewe Wewe usitizame lile ambalo huko nalo, angalia kitu gani wewe unacho wewe kule. Wewe wajua kutengeza chakula, wajua kupika keki, wajua kutengeza juice. Why don't you start a business? Huyu maneno akayatukua kwa uzito sana, akaenda akarudi, ananipigia simu, akakusanya vitu vyote vya biashara vile ambavyo avijua. She started making money there. Akaanza kutengeza pesa kule. Attitude yake ikabadilika. Hivi ndivyo ilivyo. Mko jela, mwingine aona tope, mwingine aona stars. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo change your attitude, you change everything. Huyu ni mmoja. Sasa nangia kwa yule alotufundisha attitude sisi, sasa ndio namzungumza yeye, na si mwingine, ni bwana ambaye hatatembea mtu mtukufu katika hino ardhi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. What was the attitude of our beloved prophet? Sisi twasema here we are ready to serve our beloved prophet. Hebu turudie, here we are ready to serve our beloved prophet. Haya, tuangalie sasa beloved prophet. Hii no slogan. Omi aniuliza ulitoa wapi hii slogan? Basi leo mutajua slogan hii nimeipata wapi. Kila siku aniuliza where did you get this slogan? Sasa leo tutaijua slogan tumeipata wapi. Kwa hivyo tuwe na makini, tumsikize Bwana Mtume, kiumbe mtukufu, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jazakallah khair, jazakallah khair. Bwana Mtume kazi ambayo amepewa, it was very very tough. Ni kazi ambayo adili na watu, the most cruel people on earth. Hakuna watu rudi alikuwa katika wakati huo kama alikuwa kwa Bwana Mtume wakati alikuwa nao yeye, Makureshi walivyokuwa. Kwa hivyo alipopawa wahyi akaja akawaambia, mimi sasa hivi mimi nishataguliwa, Mwenyezi Mungu ashanitagua kama mimi ni mjumbe wake. Akija akiwaeleza kwa kuwa hapa masanamu 360 ivundwe, abaki Mungu mmoja. Pale kukaanza vita vikubwa sana. Ili kuifupisha hino historia ya Bwana Mtume, ikawa kila mmoja ajua hapa udhia aliopata Bwana Mtume mpaka kufika kutolewa Maka. Kabla ya kutolewa Maka, wale Makureshi, wale mabwanyenye wa Kikureshi wakakaa wakasema, huyu tumpeni options, huyu atawata haya mambo. Leo inkuwa ndugu hawasikizani, watu wateta, hakuna mjue mwenziwe. Huyu ankuja neno atuambia vunda masanamu abudiwe Mungu mmoja. Haya maneno hayaingia akilini haya. Kwa hivyo hebu tu compromise, twende tukamnasihi haya mambo awate. Huyu akipawa option atawata haya mambo. Wakamfuata Bwana Mtume, wakamfuata Abdul Muttalib ami yake, wakenda wakampa zile options tatu: nenda ukaseme naye huyu mtoto wako, nenda ukazungumze naye, sisi tuko tayari, mambo haya matatu tutamfanyia. Akatoka mpaka akenda ami yake mpaka kwa Bwana Mtume. Akifika akamwanza kumtajia zile option, akamwambia hii kazi imeleta udhia mkubwa sana, hii kazi imetetesha watu ambayo wewe uko nayo. Kwa hivyo Makureshi wako tayari, wamenambia mimi nije nikwambie options tatu hizi, mambo haya uachane nayo.
Wakaanza kumtajia option ya kwanza, wamwambia sisi tutakufanya wewe the richest person in Mecca, wewe ndio utakuwa tajiri, tutakutajirisha sisi hapa, tukufanye wewe uwe tajiri. La pili, sisi tutakufanya kingi wetu, wewe uwe wewe ndio kingi, ututawale sisi. Na la tatu, tagua mwanamke mzuri umtakae Maka, sisi tuko tayari kukupa. Bwana Mtume akamuuliza Abdul Muttalib, ushamaliza? Shakwisha. Amwambia, lau watukuwa jua waliweka upande wangu wa kulia na mwezi upande wangu wa kushoto, ati niavate haya nilonayo, mambo mawili yatokezee, ni mimi niangamie au nuru ya Mwenyezi Mungu iwake. Let come what may, it's a do or die, it's not over until we win. That is the slogan. That is where I got the slogan. Allahumma salli wa sallim alayhi. Leo neema kubwa, attitude ya Bwana Mtume haiko kwenye hii nipani hichi ati mimi nilegee niwache au nifanyieni hivi hili nisiwache. Attitude yake iwe kama ile tunavyoipiga hapa, let come what may, it's not over until we win. Angalia maajabu ya Bwana Mtume. Leo tungekuwa sisi hatujifakhiri kama Bwana Mtume hakukuwa tayari kufa kwa ajili yetu sisi, ingekuwa leo hatujifakhiri ilivyoelekea. Mwenyezi Mungu ashampa ujumbe ule, alikuwa totally yeye kivita, alete malaika wale wauliwe, lakini hatungesimama hapa tukajifakhiri kama tulikuwa na mtume, he was a warrior. Ingekuwa leo hatujifakhiri. Ukija humble, ni mtu most humble person on earth. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa attitude yake ilikuwa a do or die. Hino ndio ujumbe, na nikimalizia, sijui kama nitapata nafasi dakika mbili ni uzungumze ujumbe mwingine ambapo ni kuhusu sickness au kuhusu health. Takwenda mbio kwa sababu naona wakati umeenda, lakini nitakaimaliza hino klasi yangu leo. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa admitted hospital, mimi sijui. Alipokuwa amelazwa hospitali, yule attitude yake akaingiwa na hofu na wasiwasi, akaona sasa mimi ndio mimi nenda zangu tu sasa. Akalala siku ya kwanza, siku ya pili presha yake yashuka, kila siku presha yashuka. Sasa wale ndugu zake wale wakasema tumwite, in fact ni yeye alizungumza, mwiteni sahibu yangu mimi. Nikapigiwa simu, babu, ndo sahibu yako mgonjwa sana. Alikaa kwenye rumu, daktari asema huyu nipeni siku mbili, kama blood pressure haikupanda huyu tutamtia ICU. Akakaa siku ya kwanza haipandi, siku ya pili mimi nikipigiwa simu nikenda kamuona sahibu yangu. Kitu cha kwanza mimi kumzungumza naye nikampa moyo yeye, na hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume. Hali yako mashallah, umbadilika wewe, unkuja lini? Ah, kesho utatoka wewe, we hukai hapa, we ushapoa, mimi najua ushapoa wewe. Wanaambia kweli babu Ali? Namwambia kesho utatoka wewe, hii hali ulio. Ah, mimi sikufikiria hivyo, nitakuja kuona hivi mimi. Basi amini usiamini, mimi ninatoka. Daktari siku ya pili ndio ajamtia ICU. Attitude yake ilibadilika pale, akahisi kama amepoa. Daktari akija siku ya pili Ampima, atayarisha kumtia ICU. Hichi kisa ni kama miezi miwili miezi mitatu tu kimetokezea. Atayarisha kumtia ICU, akimpima pressure iko normal. Amwambia yule daktari, amwambia yule mgonjwa ambaye sahibu yangu, nataka hiyo dua uliosoma wewe, haya mambo akabadilika hivi, basi kwa hisani yako kumfundisha na mimi. Daktari pia haamini. Kwa hivyo attitude yako hata katika health ina mind yako ina impact kubwa sana wewe utakapojiambia mimi mgonjwa, especially vijana, saa ile muko katika kukabili mtihani, utaona wewe mambo mengi katika mwili wako utaona yanatendeka, majasho, vasweti, waweza kuzuka kuhara, waweza kuzuka kutapika, kwa sababu attitude yako umejitia hofu wewe na wasiwasi, ukaona mpaka vitu vyako katika bloodstream pia vinageuka, vinabadilika, vinakuwa attitude vile ulivyochange na kila kitu chako kimebadilika. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati vijana, attitude is everything. Ningeendelea nikazungumza personally attitude imenifanya nini mimi. Kwa hivyo kwa leo mimi nitakomea hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikia haki na kufuata. Kwa hivyo vijana, embrace, heed this message. Akili itakapokuja ya kutuma hili siwezi, that is the attitude. Change, ibadilishe moja kwa moja. Hako tushapita huko sisi. Akili anaambia maths ngumu sana mimi. Wewe hata ukafanya nini hiyo somo hili huwezi kulijua. Wewe utaona maisha atakavyokuwa. Hiyo tushapita huko. Tulipo ichange kila kitu kilibadilika. Nikiwapa historia yangu, siko hapa mimi kama sina experience haya ambayo mimi nawaeleza nyinyi vijana. Kwa hivyo kila kitu ni vile utakavyo perception yako iko vipi kwenye mind yako, put it in writing, kila kitu kitabadilisha kwako. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikia haki na kufuata. Sijui kama kwa kuna mtu na swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kuongezea tu dakika mbili tatu, hii topic ya attitude, kuna sport moja inaitwa skiing kule sehemu za western ambayo kuna snow. Huwa kuna activity watu wachukua snowboards wafanya skiing katika snow. Sasa kabla hawajaanza kufanya activity, huwa kuna mtu yawaambia kwamba follow the path. Kwa nini yawaambia hivi? Kule sehemu za snow kuna miti miti pia kama kwenye forest, lakini kuna snow. Sasa wale wakifanya ile skiing kuna miti miti. Sasa ukienda ukifocus kwa yale miti waenda kujigonga kwenye mti, lakini wao wakishaambiwa follow the path, wafate ile path ya snow ya skiing, hawaeni hawagoteki na ile miti. Hata pilots pia wakifanyiwa training wao waambiwa follow the path, follow the path, na hiyo kitu wafaa uikariri katika akili yako. Ukijiambia hivyo zile obstacles hautoziona, lakini ukifocus on the obstacles you end up hitting them. Shukran.
Jazakallah khairi Fuad. Bismillah, mpe mumin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi labda niulize kitu kimoja. Katika klasi nilivyoelewa mimi naona kuna swali nataka kuuliza. Wewe umetufundisha kuishi na wewe, lakini hujatufundisha kuishi bila wewe. Tunataka utufundishe pia, kama unavyosema watu wanakufa, watu wanakwenda mbele za haki. Je, ukienda mbele za haki tutaweza kuishi bila wewe hapa? Na nani ata replace hapa? Na umeacha athari gani hapa?
Jazakallah khairi. It's a very good question. Katika haya masomo niliyoambiwa ambayo nimesomesha leo, iko moja pia ni medara hiyo, lakini nitakawapa kisa, sitakwenda kwengine isipokuwa nitarudi kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume katika baada ya kupawa utume alikuwa na attitude moja, kwa kuwa Bibi Khadija yuko Upande wa wealth kukitakikana chochote, kuna mtu mimi niko na support. Security akawa attitude yake kwa kuwa ami yangu yuko Abdul Muttalib, kwa hivyo nobody will touch me. That was the attitude of our Prophet Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu hakuipenda attitude hino. Mwaka ule akamuondosha Bibi Khadija, akamuondosha na Abdul Muttalib, ili asiwe na attitude kwa kuwa fulani yuko security, sina wasiwasi, fulani yuko mimi financial, mimi upande wa jambo lolote la kifedha Bibi Khadija yuko. Attitude ile Mwenyezi Mungu hakutaka awe nayo, akataka aseme Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hivyo katika jambo lolote imani iwe iko, lazima atatokeza mtu yoyote atakaa hapa ambapo nyinyi tayari Saadi leo nkuja nafikiri ankuja sikia haya tu. Kwa hivyo watu they are already there, kila kitu innamal a'mali binniyat, mimi nilifanya kwa nia gani, hili jambo litaendelea. Kwa hivyo Omi, kwa kuwa aondoke fulani au itakuwa kitu fulani, hii dunia iko kihivo, leo ondoka huyu, life has to carry on, lazima maisha yaendelee. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu haitakufa hino, Mungu atupe umri na afya, lakini haitakufa hino klasi, kwa sababu kama nia yake ilikuwa solid ilipoanzwa, basi it will continue. Hivi sasa tayari wako waliotayarishwa, wewe ni mmoja tayari, tuna Saadi, tuna Ibrahim. Wapi Ibrahim? Ibrahim yule pale, kuna Jamali, kuna na. Kwa hivyo inshallah taala Sheikh Omar yuko, nani Shuruti yuko, nani yuko, wallahi akiamu mantia imani kabisa. Nani profesa alijomba. Kwa hivyo sijui kama nalijibu jawabu. Naam. Basi nafikiri jawabu kina kijana mwenye lake mwingine, inshallah atakuwa mara nyingine tena.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kihakika baada ya kuzungumza kiongozi wetu, sisi hatufai kuongeza, lakini kuna jambo moja muhimu ambalo mwenyewe personally limenitokezea nikaona ni muhimu nilieleze. Katika maisha vijana na sisi pia age zetu na wazee, hakuna kitu muhimu kama kujua kukaa na watu, na itategemea sana attitude yako kwa watu iko vipi. Mimi nakumbuka nilipata kazi, ningeenda Imarati kufanya kazi, nikaandikwa kazi kama IT technician kule, lakini katika department yetu mimi peke yangu ndo natoka Afrika. Licha kuwa na asili ya Kiarabu, lakini mimi najulikana Mwafrika, na kama tunavyojua mambo ya IT huwa ni Wahindi peke yao. Basi mimi nilipoanza kazi pale, ikawa wale attitude yao kwangu mimi iko very negative, na walinitakia mambo mabaya sana pale kwenye kampuni, kiasi cha kuwa wakinisengenya Kihindi, na mimi kidogo nakijua Kihindi, lakini nilikuwa nikinyamaza na sikuweza kuretaliate wala kuwajibu jambo lolote. Ikawa attitude yangu kwa wao ni tofauti na vile wao walivyonifikiria mimi. Nikamwambia nyinyi kirohoni nasema hamjakaa na mimi hamunijui, lakini inshallah mtanifahamu. Nikakaa nao zaidi ya miezi 6 hali kama hii. Hata ikitokea kazi nikitumwa, nikiambiwa nenda mahali fulani, kuna issue gani? Ah, wewe utajua huko mbele mbele. Lakini nenda, nikitoka na muomba Mwenyezi Mungu, nikifika alhamdulillah kazi zote zafanyika. Mpaka wao wenyewe saa nyingine ushangaa, huu ufanya kazi namna gani? Lakini si ujuzi, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa kinilinda. Sasa wakati mmoja meneja wetu akasema bana, akatuita mimi na mwenzangu. Mimi wakati huo nimekaa hizo miezi 6 sina hata mahali pa kukaa, na agaagaa tu pale kwenye ofisi. Akatuita mimi na mwenzangu, akamwambia yule mwenzangu, kuanzia kesho hii meza yako hapa atakaa Saad, na wewe utaangalia mahali pengine ukae. Huo ni manager asema. Manager alipoondoka ameacha hiyo amri, lazima itekelezwe.
Lakini mimi sasa rohoni mwangu nikasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule kijana mimi nimekuja nimempata pale kazini, na lao mimi hawa wanavyoishi na mimi, lao nitafanya hivi, je, watanitukulia mimi vipi? Ikabidi mimi sasa nikiingia kazini siendi kukaa pale, naenda huko nyuma, najifanya nina kazi kibao, nafungua makompyuta nini, sina kazi sina bazi, lakini najifanya nina kazi nyingi, ili yule kijana aendelee kukaa kwenye meza yake. Mimi nilikuwa nika sacrifice, mimi nitakaa kokote, lakini yule kijana nataka nimjenge asinione mimi kuwa labda ninakuja hapa kuchukua kazi yake. Ikaendelea karibu wiki mbili, lakini yule manager alinotice kuwa huyu Saad kuna kitu yuakikimbia. Basi baada ya wiki ama wiki mbili hivi nikaona kuna gari imeikuja. Gari ikija imetiwa meza mpya, kiti kipya, kila kitu mpya, ikatengwa tengwa pale, ikawekwa ile meza. Sasa mimi sinao, nasema labda kuna mfanyikazi mpya amekuja. Yule manager akaniita, akaniambia njoo. Akaniambia mimi karibu 2 weeks back nilikueleza kuwa ukae pale, lakini nimeona kuwa wewe ulikataa kwa reason zako ulizonazo kukaa pale, lakini mimi nimekuelewa kwa nini wewe umekataa kukaa pale. Akaniambia wewe umefahamu mambo zaidi kuliko hata hawa ambao wamekaa, ambapo hawa wanazungumza mambo against wewe, lakini wewe umekaa nao kwa uzuri, attitude yako ilikuwa tofauti na wao. Kwa hivyo mimi akaniambia hii meza mpya, kiti kipya, kila kitu kipya ni chako wewe, wewe ndio utakaa pale, na akaniweka karibu na yeye. Kwa hivyo baada ya kitendo kama kile, yule kijana alipoona vile, yeye pia attitude yake ikabadilika kwangu. Akawa sasa akiwa na jambo yeye anifuata, aniuliza, twende msikitini tukasali, twende hivi. Akiwa na jambo yeye ananiambia. Ikawa ndio sababu moja katika sababu za kuwafanya ile attitude yao kwangu mimi ikabadilika. Wakawa mashallah sasa wanita kwa uzuri na wanizungumza kwa uzuri. Kwa hivyo katika maisha mambo kama haya mtayapata vijana, ima ni skuli, ni kwenye makazi, sisi watu wazima pia kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika makazi. Saa ingine waweza itwa wewe, kuna watu wa kuendea kinyume, lakini wewe ukaitwa, huwezi kuwa pale ukiitwa ukawa wewe moja kwa moja point finger ni huyu ni huyu ni huyu. Kwa hivyo inshallah ni muhimu tulioelezwa na babu hapa, na kwa sababu ya wakati inshallah tutakoma hapa inshallah.
Jazakallah khair, jazakallah. Bas. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.